Sehemu ya 17. Siku tatu baada ya siku ya mwanga mkali, Elian alisimama juu ya mlima mrefu uliotazama jangwa la Enduril. Mavazi yake yalikuwa yamebadilika, sasa alikuwa amevalia joho la kijivu lenye alama ya jua la dhahabu kifuani, ishara ya watazamaji wa nuru. Malkia Zuri alimbusu bega na kumpa hirizi ya kifamilia yenye maandishi ya kale, mwanga huangaza hata kwenye kivuli cheusi zaidi. Azra akiwa mzee mwenye hekima lakini sasa akionekana dhaifu zaidi, alimpa Elian ramani ya kale iliyoonyesha mahali ambapo watazamaji wa zamani waliwahi kukusanyika kabla ya kugawanyika na kutoweka. Elian alisema kwa sauti ya chini, utapita kwenye milima inayolia kwa sauti ya walioteseka, misitu inayozungumza lugha ya roho na mabonde yaliyolaaniwa. Usikimbie sauti, jifunze kutoka kwake. Watazamaji hawakupotea, walijificha. Wakiwaaga watu wa kifalme, Elian aliondoka akiwa na kundi dogo la wafuasi waaminifu, Thamur, mlinzi mkongwe wa Zuri mwenye nguvu za ajabu, Naira, mchawi kijana mwenye uwezo wa kuona ndoto za siku zijazo, na Rilo, kijana mdogo aliyekuwa yatima wa vita aliyejitoa kumpa Elian moyo wa watu wa kawaida. Walianza safari yao kuelekea milima ya kati, eneo ambalo, kwa mujibu wa Azra, lilikuwa na hekalu la kale la wachunguzi wa awali, lakini pia lilizingirwa na laana za zamani. Kila hatua waliochukua ilionekana kuwa ya mwisho. Upepo ulikuwa mzito, anga likawa na ukungu wa kijivu, na sauti kama ya mtu kulia ilisikika kila walipokaribia miamba ya kwanza. Mlio huu ni nani analia? Rilo aliuliza, akishikilia mkuki wake kwa hofu. Ni sauti ya waliofutwa historia zao, Naira alijibu kwa sauti ya huzuni. Walikuwa watazamaji waliogeuzwa kivuli na uchawi wa Galmar miaka 100 iliyopita. Walilia, lakini hakuna aliyeweza kuwasikia. Walipoingia katika mapango ya mlima huo, walikutana na maandiko ya kale ukutani. Elian alisogea karibu, akaweka mkono wake juu ya maandishi hayo, na ghafla miamba ilianza kutetemeka. Mwanga wa bluu ukang'aa kutoka chini ya ardhi. Mlango mkubwa wa jiwe ukafunguka taratibu, ukifichua ukumbi mkubwa uliojaa viti vya mawe, kila kimoja kikiwa na jina lililofutwa. Naira alijikunja kwa hofu. Hapa ndipo mahali pa hukumu. Mahali pa waliokosa imani. Elian alitembea kuelekea katikati ya ukumbi ambapo kulikuwa na kinara wa mwanga uliokuwa umezimika. Alipoegemea mkono wake juu yake, mwanga ukawaka, ukienea ukumbi mzima kama moto wa matumaini. Viti vya mawe vilianza kuangaza na ghafla, sauti za watu waliopotea zilianza kuzungumza kupitia upepo. Je, wewe ndiye mrithi wa nuru? Elian akajibu kwa sauti thabiti, mimi si mrithi kwa haki, bali kwa chaguo. Niko tayari kuwatafuta, kuwapa tumaini na kuongoza, si kwa hofu, bali kwa ukweli. Ghafla, kivuli kikubwa kilionekana kutanda ukumbini. Hewa ikabadilika, baridi ikawa kama sindano. Kivuli cha mtu mrefu kilichozungukwa na moshi mweusi kilijitokeza juu ya nguzo kubwa. Bado unaamini mwanga unaweza kushinda, kilisema kwa sauti ya Galmar. Thamur aliinua ngao yake, lakini Elian aliashiria wasipigane. Galmar alisema, hata kivuli kinahitaji mwanga ili kionekane. Huwezi kunizuia kutafuta walio hai. Kicheko cha Galmar kilijaa ukumbi mzima, halafu kivuli kikayeyuka. Naira alipiga magoti na kusema kwa hofu, anajua tulipo. Hatutakuwa salama tena. Lakini Elian alinyanyua upanga wake wa nuru na kusema, hatukuja kwa ajili ya usalama. Tumekuja kwa ajili ya mwanga wa kweli. Safari inaendelea. Nini kitajiri baada ya hayo? Endelea kufuatilia sehemu ya 18.